Pacome tunasema anaokoa jahazi. Why Pacome? Kwa upande wako wewe unalizungumziaje hilo? Mechi ya pili sio ya kwanza. Kwa upande wa Pacome naona anaibuka kidedea kwa upande wa Young Africa.
Class, class, it's all in class kwa sababu tunavyoongea kabla ya mchezo wa jana ametoka kutangazwa kama ni mchezaji bora wa klabu ya Young Africans ndani ya mwezi wa 11. Hajawa mchezaji bora kwa sababu tu wana Yanga tunampenda, tumeamua kumpigia kura. Matendo yake kiwanjani yanaonyesha ni mchezaji ambaye wa daraja kubwa. Rejea mechi ya Simba na Yanga 5-1, unaiona ile class ya Pacome. Alifunga goli la penalty, lakini karibu moves za magoli yote ulikuwa unaona Pacome anahusika. Rejea mechi zote za Yanga za hivi karibuni. Rejea mechi tuliocheza na mabingwa watetezi barani Afrika National Al. Angalia anavyo operate kwenye mechi, angalia anavyosogea. Unajua Pacome wanamfananisha na wachezaji wengi. Ziko stories za Pacome na Chama, ziko stories za Pacome na baadhi ya viungo wa Azam FC, si ndio? Lakini Pacome ana beat standards za wengine kwa sababu gani? Pacome ni kiungo ambaye wewe kama ni unaenda kumzuia, unajua mpira anaupoteza, lakini haupotezi. Ni mtu ambaye anapita, wewe kama mkabaji au mtu unaenda kumzuia, unasema nikifika pale nachukua mpira naondoka, nafanya hivi turn up naondoka. Lakini Pacome ni mtu ambaye anajua nikija kukabwa, nikiusogeza mpira sentimita 2, mpinzani nakuwa nimesha speed up a reaction, anaamini kwamba mpira anaukuta na hata ukuta, na akiukuta mimi tayari nakuwa nimeshaondoka. That's why umuone akifanyiwa faulu sana na anapita katikati ya misitu ya watu. Kwa hiyo Pacome ni mchezaji ambaye ana individual brilliance. Ukiacha ubora wa timu ya Yanga na yeye na ubora wake, pia Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji. Ulipokuwa unaona wachezaji wa ASEC Mimosas na mashabiki na viongozi wanaenda na mabango kwenye mechi za ASEC zimeandikwa Pacome na picha yake, sio kwa sababu walikuwa wanampenda au kuna kitu waliwafanyia, ni kiwango alichokuwa anakionyesha kiwanjani kikawavutia mashabiki na wapenzi wa soka, wakawa wanaenda na picha zake. Mwendelezo wa performance yake kiwanjani ndio inayofanya sisi tuendelee kumuimba, na anafunga, ana assist, ana operate. Unaweza kusema labda Aucho ndo moyo wa Yanga, si ndio? Aucho anaweza kawepo Yanga tuka struggle kutafuta magoli, lakini kiulinzi tukawa vizuri, tusiruhusu kufungwa goli. Lakini je, tutapata ile akili ya kwenda kutafuta goli? Lakini anapokuwa Pacome ni mtu ambaye hata asipofunga au hata asipoassist, mpira wake mmoja unahusika na goli ambalo linaenda kuingia katika nyavu za timu pinzani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kama kiungo fulani ndani ya kikosi cha Yanga ambaye siku akikosekana tuna struggle kupata magoli, lakini siku akiwepo tunajua kabisa ni uhakika hata kama tutapoteza mchezo, lakini Pacome atatoka shujaa. Mechi ya National Al hata asingefunga lile goli, mechi ingeisha, hakuna mwanasoka angekwambia kuna mchezaji ambaye ameperform ndani ya kiwanja kuliko Pacome. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye amebarikiwa kwanza na Mwenyezi Mungu na kiuchezaji yuko vizuri. Unaweza ukamkompea na Chama. Chama tunaamini amekaa Tanzania zaidi ya miaka 5. Ameonyesha kweli, tunajua kabisa Chama ni mchezaji ambaye ni hatari. Okay, fine, hana speed lakini ana uhatari wake na alishaonyesha kwa kiwango chake mara kibao amekuwa MVP. Lakini Pacome, ogopa mchezaji anayekuwa MVP Ivory Coast. Ni mchezaji hatari sana. Amekuwa MVP Ivory Coast, amekuja Tanzania. Mimi nilikuwa nawaambia watu, saizi mnamuimba Max Nzengeli mpia. Saizi mnaimba sijui kina Hafiz Konikoni kina Yao Kouassi. Lakini huyu Pacome atapoaminiwa na kocha Gamondi kuja kwenye kiwanja ambacho kina mashabiki kwenye mechi rasmi, stories zitakuwa Pacome sio wengine. Na kweli Pacome alivyoanza kuingia kwenye mfumo wa mwalimu, kuanzia Pacome ameanza kucheza mpaka leo sidhani kama kuna siku amecheza kwa kiwango kibaya. Kila siku watu wanatoka wanamuimba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mzuri, hahitaji dakika hata 2 au 3 kiwanjani ili kujua ni mzuri. Anapoingia tu kucheza dakika moja, receiving tu ya mpira Pacome anavyoupokea, unajua ni mchezaji. Aina ya tana hapo anapopokea Pacome unajua ni hatari. Unajua kuna nyakati mchezaji akiupokea mpira akiwa ameandamwa na wachezaji wa timu pinzani anapata uwalakini kutoa pasi. Lakini angalia Pacome anavyo receive mpira katikati ya wachezaji wawili mpaka watatu wa timu pinzani, anaweza ka receive na kichwa akauacha waanguke. Sio kwamba anashindwa ku receive na kichwa kuunganisha na mguu. Anajua kabisa nikiunganisha na mguu jicho langu bado lijamuona nani nimpelekee pasi. Anauangusha chini, anaangalia pembeni, nani mwenzangu amekaa wapi, Max yuko wapi, Azizi yuko wapi, anaweka mpira. Kwa mchezaji ukipata design hiyo ni ngumu sana kupoteza pasi. Umeshaona? Kwa hiyo Pacome ni mchezaji ambaye tofauti yake na Clatous Chota Chama. Unaweza kusema Chama ni mchezaji ambaye ana pace kubwa lakini ana maarifa makubwa sana kichwani. Lakini Pacome ni mchezaji ambaye ana ball territory na ball position. Chama anaweza kuwa na ball position lakini ule umiliki wa mpira na utoa sasa hizi unaenda kwa nani na ureceive sasa hivi natakiwa nifanye nini? Hiyo Pacome amemwacha mbali sana. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ni kiungo mzuri lakini anakosa ile ball territory. Lakini mwenzie Pacome ana ball position na ball territory.
Tumeamka leo na kila mtu anasema kuwa Konkon refa naomba Konkon aanze next match. Refa naomba eti no refa kocha naomba Konkon aanze next match. Kila mtu nimesoma comment zaidi ya 800.
780 wote wanasema Konkoni aanze, Konkoni aanze. Kwa nini? Jicho gani limeonekana hapo kwa upande wa Konkoni mpaka watu wanalilia sana Konkoni aanze?
Unajua ni wanalia kwa sababu walioaminiwa labda wameshindwa kudeliver kitu. Clement Mzize hajapata nyakati nzuri sana kwenye hizi mechi mbili za mwanzo. It's the same to Kennedy Musonda. Sasa unapoona mastrikers wawili wameaminiwa na hawajafanya chochote, anaingizwa striker mwingine kwenye dakika 5 mpaka 6 anazocheza, anapata on target ya moto. Lazima tu yaani unajua watasema kwa nini fulani hachezi? Tulipoteza dhidi ya EF, uliona story, nani hachezi kwa nini? Nani hachezi kwa nini? Lakini kocha ndo anayeshinda nao kambini. Kocha anajua anaanza na Clement Mzize kwa sababu kuna kitu Clement Mzize amemuonyesha mazoezini kuliko Hafiz Konkoni. Clement Mzize ametoka Yanga B, amekuja senior team kuongeza nguvu. Yeye sio malaika au yeye hajaloga kwamba mwenzie akae bench. Kuna kitu anakionyesha kwenye kiwanja cha mazoezi kinamvutia Gamondi kuanza naye. Kwa hiyo mimi namuelewa Gamondi kwa wachezaji anaoanza nao kwa sababu ndo anashinda nao, ndo anaona wapi wana faida kwenye mfumo upi wanaweza mambo yakaclick na matendo mengine yakaenda kwa usahihi. Kwa hiyo wanaolilia Hafiz Konkoni aanze wanaweza wakawa na sababu zao, lakini to me naheshimu kwanza ile standard ya mwalimu. Ni mtu mwenye taaluma yake ya kukaa tu kusema fulani acheze, anawaona, ana train na timu, anasafiri na timu. Sio kwamba kocha Gamondi hataki kuiona Yanga inapata alama 3 kwenye hatua ya makundi. Sio kwamba Clement Mzize hataki, sio kwamba Musonda hataki, au sio kwamba Hafiz jana alikuwa yeye atamani kufunga goli. Ni nyakati zinakuja, kwenye nyakati nzuri mshambuliaji anafunga. Kwa hiyo mpaka anasajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, kwanza ni mchezaji mzuri, lakini kwa nini hapati nafasi? Hapati nafasi kwa sababu kuna wenzie wanaonyesha kiwango kikubwa kwenye kiwanja cha mazoezi. Unajua unaweza ukawa na kipaji, unaweza ukawa ni striker mzuri, unamuonyesha mwalimu. Mwalimu hawezi akaota tu Konkoni kaanze kacheze. Lazima kwanza umuaminishe mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi. Ukija kwenye mechi rasmi ucheze kweli. Kwa hiyo Konkoni wanaotaka acheze, atacheza kama atamridhisha mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi.
Atacheza?
Kama atamridhisha mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi. Lakini mwalimu anaanza na Clement Mzize na Kennedy Musonda kwa sababu kuna kitu mwalimu anakiona kiko kwa miguuni kwao na kwenye kiwanja cha mazoezi wanakionyesha. Hafiz labda anaweza akawa akionyesha kwenye kiwanja cha mazoezi, that's why haimvutii mwalimu. Unajua unaweza kuwa kipenzi labda cha mashabiki kwa sababu mfanya matukio fulani na fulani, au unaweza kuwa kipenzi cha mashabiki kwa sababu waliokuwa ndani ya kikosi wameshindwa kudeliver. Tumeona kwa mtani wetu hapa Simba, kuna nyakati wamemtukana sana John Raphael Bocco, kuna nyakati sana wamemtukana Onana. Nikikwambia Onana ndo MVP wa ligi kuu ya Rwanda na ni mfungaji bora kwa muda huo, yani ni MVP na mfungaji bora, lakini kwenye kikosi cha Simba ana struggle. Kuna nyakati Bocco alikuwa anacheza, akicheza ni mechi moja hujua na magoli mawili kwa wastani huu, lakini zinakuja nyakati mbaya kwa mshambuliaji apati magoli. Kuna hawa ndo wale waanza kumuimba Bocco aondoke amezeeka, lakini ndo Bocco huyu alikuja akafunga magoli 10 plus ligi kuu msimu uliopita. Kwa hiyo kuna nyakati tu mshambuliaji azipati, lakini kuondoa ule ubora wake inakuwa ni uongo. Wote tunajua Kennedy Musonda akiwa na Aba Yellow kunguru wa Zambia pale Power Dynamo alikuwa anafunga magoli mazuri sana kwa kichwa, kwa mguu wa kushoto, acrobatic anafunga. Ni nyakati tu zija click kufunga. Amefunga kwenye kombe la shirikisho msimu jana. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye pengine tumemuona kuliko hata Hafiz Konkoni. Tumemuona akiwa Zambia, tumemuona hapa msimu jana. Lakini Hafiz Konkoni ni mchezaji pengine hata Tanzania walioshuhudia akiwa anacheza mechi live ukiacha zile za YouTube ni wachache. Kwa hiyo namuelewa mwalimu kwa nini anamchukua Musonda na Clement over Konkoni, kwa sababu wale kuna kitu wamemuofa. Clement ni bwana mdogo ambaye hana ukubwa huo au ukomavu wa mashindano kama kina Konkoni, lakini kwa nini anaanza? Kuna kitu anakionyesha, kuna spirit anampa mwalimu na mwalimu anamwamini. Kwa hiyo wanaomtaka Hafiz Konkoni aanze, kuna nyakati zitafika ataanza na hata deliver kitu anachokitegemea, na wao wataanza kusema Yanga hatuna striker, lakini kwa saizi kwa sababu ni yeye ameingia jana, amepata on target kadhaa, ndio maana wameamua kwenda nayo. Yani wametafuta sehemu pa kujifichia kwenye ile draw, lakini kwa sisi tunaojua football hakuna sehemu pa kujifichia. Kocha wa Yanga kama kocha wa Yanga ndio wachezaji waliokuwepo nao na ndio walicho deliver jana.
Tulio.